Nitakupeni mfano, mwaka 2023/24 serikali kupitia mfuko wa wajasiriamali unaotekelezwa na Shirika la Huduma na Viwanda Vidogo Vidogo SIDO imetoa mikopo yenye thamani mikopo 956 yenye thamani ya bilioni 2.3 ya riba ya asilimia 9. Asilimia 51 ya mikopo hiyo ilitolewa kwa wanawake na asilimia 28 ilitolewa kwa miradi ya vijijini. Aidha, kupitia programu ya Sinvan, SIDO, Azania Bank, NSSF, VETA na NEC inayotoa mikopo kwa ajili ya uwezeshaji viwanda vya wajasiriamali shilingi milioni 8 hadi milioni 50 na wajasiriamali kati ya milioni 50 hadi milioni 500. Nako mikopo 15 yenye thamani ya bilioni 1.3 ilitolewa kwa wanufaika wa SIDO kupitia Benki ya Azania na kutengeneza ajira 103 katika mwaka huo ninaoutaja 2023/24. Hadi kufikia Machi 23, serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo CEO wake yuko hapa, nayo ilitoa mikopo ya shilingi milioni 108.43 kwa ajili ya kuwezesha na kuendeleza wajasiriamali wadogo kwenye viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo na mifugo hapa nchini. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 38 zilitolewa kwa ajili ya uwekezaji na shilingi bilioni 70.427 zilitolewa kwa ajili ya uendeshaji. Uwekezaji huo umeendelea kuhakikishia masoko ya uhakika wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi hapa nchini. Mtakumbuka washiriki kuwa tarehe 6 Mei mwaka 2024 serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum iliingia mkataba wa makubaliano kati yake na benki ya NMB. Kupitia makubaliano hayo, serikali imeipatia benki ya NMB kiasi cha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye riba nafuu ya asilimia 7 kwa wafanyabiashara, na kwa mujibu wa mwongozo ulioandaliwa na pande zote mbili, mikopo hii inatolewa kwa kundi hili.